Katika dakika hizo 90. Kaka Dula, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo anasemaje?
Bana, mchezo tumeuona Simba na Namungo. Simba ameondoka na ushindi mnono kwelikweli, hususan pia kwa upande wa mabeki Rushine De Reuck pamoja na Chamou Karaboue amefanikiwa kushinda pamoja na Selemani Mwalimu. Kwanza huu ushindi ambao umepata, hawana kocha kueleweka, kwa maana ya kwamba moja kwa moja ulivyotizama Simba Sports Club kwa tathmini fupi, umeona Simba ya namna gani kwa hivi sasa?
Of course kwa tathmini fupi ni inaonekana ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Umeelewa? Simba ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kuchallenge safari hii makombe. Ila ukiniuliza kwa jicho langu nitakwambia kuna mambo kadha wa kadha ambayo Simba pengine wanapaswa kuyabadilisha. Lakini before sijaingia huko, labda nikwambie jambo moja. Simba Sports Club kwa Namungo. Simba kumfunga Namungo ni kama kupiga chura, yani kumpiga chura teke. Kwa sababu mpaka tunaingia kwenye huu mchezo Simba ndo ana rekodi ya kumfunga Namungo goli nyingi zaidi kwenye ligi kuu toka wamepanda msimu wa 2019-20. Sawa, nakukumbusha ilikuwa ni Aprili 18 ya mwaka 2021 walifungwa mabao 4-0.
Ndio.
Toka wamefungwa mabao 4-0 mwaka 2021 hakuna timu nyingine tofauti ambayo imewahi kumfunga Namungo goli 4. Hakuna mpaka leo tunavyozungumza. Na ukiachana na hivyo pia hata ukija kwa msimu uliopita mechi zote mbili Namungo alifungwa 3-0. Kwa hiyo ukicombine unapata mabao 6. Hakuna timu yoyote iliyowahi kumfunga Namungo mabao 6 ndani ya msimu mmoja kwenye ligi ukitoa Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio maana nikasema Simba kumfunga Namungo ni kama kumpiga chura teke, lakini kuna vitu ambavyo vya kiufundi nilitamani kuviona kwa Simba vinabadilika.
Check.
Kwa mfano nakwambia kuna tatizo nilizungumza katika mchezo dhidi ya Gaborone kule palikuwa ni Coco Beach. Nikasema Simba inakuwa inakosa wachezaji ambao wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Na ndio maana utaona timu ni kama haifunguki kwenye eneo la mwisho, linakosa ubunifu.
Kwa upande wa mastreka ama
Yani Simba inacheza na viungo wengi. Umeelewa? Unaona alianza Mpanzu, alianza Morris Abraham, akaanza Joshua Mutale, chini yake kulikuwa kuna Kagoma na Kante. Wote kiasili ni viungo wanachezea ndani zaidi.
Ndio.
Kulikuwa kuna uwezekano wa kupata solution kimbinu kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanajaa zaidi upande wa kushoto na katikati ya kiwanja. Pengine Kapombe kuna muda alikuwa kama yuko peke yake, mipira ingeweza kuswichiwa na yeye angeweza kupata nafasi, lakini kulikuwa kuna kosa huyo mtu wa kuweza kufanya hivyo. Alifanya Elie Mpanzu mwanzoni kama mara mbili kashindikana. Sasa mpira unapokuwa katikati kuna kitu kinatengenezwa kinaitwa midfield congestion. Wachezaji wanajaa katikati ya uwanja. Kwa hiyo inawanyima wachezaji wenye ubunifu kuweza kufanya vitu vya kiubunifu. Kwa mfano Elie Mpanzu, nitakwambia Elie Mpanzu ameshindwa kuonyesha ubora kwa sababu kulikuwa kuna kitu kinaitwa midfield congestion. Wachezaji wanajaa katikati.
Ndio.
Kwa hiyo ili usifungwe na Simba, inawezekana haikucheza kimbinu au kimbinu mambo hayakutiki, lakini ili usifungwe na Simba usiwe na mapungufu. Sasa Namungo ana mapungufu ndio maana wamefungwa. Nitakwambia bao la kwanza walifungwa vipi? Kwa mpira wa kona ulipigwa na Joshua Mutale, Chamou Karaboue akafunga, si ndio?
Ndio.
Imekuwa ni kawaida hawa Namungo kufungwa goli hilo. Na kukumbusha tarehe 3 Oktoba 2024 dhidi ya Azam FC. Sawa, dhidi ya Azam FC walifungwa bao kama hili.
Ndio. Ndio.
Anapiga Faisal Salum mpira, Lusajo Mwaikenda anaweka kwenye kamba. Umeelewa? Na leo inajirudia hivyo hivyo. Joshua Mutale anapiga kona, anaweka kwenye kamba Chamou Karaboue. Kwa hiyo wanayo mapungufu, ndio maana nikakupa na reference. Wanakuja kuconcede bao jingine.
Dula GB imejaa.
Umeelewa? Wanakuja kuconcede bao jingine. Nani anaitwa? Neo Maema anapiga indirect free kick inamaliziwa na Chamou Karaboue.
Nyama.
Wana hii kawaida. Umeelewa? Nitakupa mfano katika mchezo ambao ulichezwa Februari 5 ya mwaka 2025 hii dhidi ya Tabora, msimu uliomalizika wanapoteza kwa mabao 2-1. Walipoteza. Kulikuwa kuna mamba anaitwa Farid Dongo ambaye nafikiri leo mmemwona amecheza katika kikosi cha Namungo.
Ndio.
Alipiga indirect free kick ikaguswa na Andy Bikoko ambaye naye ni beki, lakini this time around Offen Chikola ndo akaweka chuma. Ndio kitu ambacho kimeenda kuonekana pale. Mpira unapigwa na Neo Maema, una mkwala na ukosa, unaenda unamaliziwa na Rushine De Reuck ambaye naye anaweka record kwa sababu mpaka anafika kwenye maisha yake ya soka na miaka 29 so far amefunga mabao mawili tu akiwa South Africa.
Dereka kama.
This time around ndani ya mechi kadhaa tu akiwa na Simba Sports Club tayari amesha level ile rekodi yake ya kufunga mabao mawili. Na nilizungumza nikasema kama Rushine De Reuck ataaminiwa na kufundishwa namna ya kuweza kuwin ile mipira ndani ya box, huu uwezo wa kufunga mabao mengi anayo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kuisaidia Simba kufunga mabao mengi zaidi. Ila kimbinu Simba imekosa goal la build up kwa sababu inakosa wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Na mimi kwa upande wangu Rushine De Reuck ndo naupa usajili bora wa msimu huu. Hakuna usajili wote kwa ligi nzima.
Kwa upande wa Simba au ligi nzima?
Kwa ligi nzima. Sawa? Rushine De Reuck ndo mchezaji ambaye naweza nikasema ni usajili bora wa msimu. Umeelewa?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ukiachana na hivyo kuna Selemani Mwalimu naye amefunga bao na ni bao kali, inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa composed.
Vipi?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pengine yule Andy Boyeli angeweza kuvichukua kama notes.
Kutoka kwa mwalimu.
Of course jinsi gani ambavyo unaweza ukacheza na defender na kuweza kuchagua engo ya kuweza kuweka mpira kwenye nyavu. Ni vitu ambavyo pengine Andy Boyeli anaweza kuchukua note kutoka kwa Selemani Mwalimu mzawa grade A.
Kwa Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo mimi nawapongeza Simba na nafurahia kuona wazawa katika kikosi cha Simba kama hivyo Selemani Mwalimu, Morris Abraham wanapata kuonyesha kile walichonacho, kwa hiyo wanaweza kusaidia hata timu ya taifa huko mbeleni.
Shukrani sana.